Tuendelee na taarifa ya habari. Wananchi wa vijiji vya Goye na Ndaga katika kata ya Ndanto, halmashauri ya Rungwe mkoani Mbeya, wamefanya harambee kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa nyumba za walimu na vyumba vya madarasa kwenye shule ya msingi Goye ili kukabiliana na changamoto ya miundombinu ya shule kwenye shule hiyo iliyoanzishwa mwaka jana, ambapo zaidi ya shilingi milioni 16 zimepatikana. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Ndaga inafafanua.
Ni kawaida ya wananchi hawa kujichangisha na kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo bila msaada wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe, ambapo wamekuwa wakiitisha harambee na kucheza ngoma za asili, huku kila mmoja akitoa kiasi cha fedha alichonacho, ambapo katika harambee hii zaidi ya shilingi milioni 14 zimepatikana papo hapo na ahadi ikiwa ni shilingi milioni 2. Paulo Saidi Zambi ndiye diwani wa kata ya Ndanto. Anasema wamekuwa wakifanya hivi baada ya halmashauri kushindwa kuwasaidia kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa na nyumba za walimu.
Tumefanya hivi baada ya kuona serikali yani halmashauri haina fedha za kuweza kusaidia watu wa kata ya Ndanto. Tumeamua kuunganisha wananchi kama tulivyozoea kuunganisha wananchi na kuchangia ujenzi wa shule yetu ya msingi ya Goye. Lengo letu katika harambee hii ni kupata kiasi cha shilingi milioni 12 ili kuweza kukamilisha mradi wetu. Kwa hiyo pia mradi wetu huu unahitaji milioni 60 nyingine kuweza kukamilisha.
Tukishapata pesa hii harambee, tuna mpango wa kupaua. Tukishapaua, kwa sababu walimu wetu wanatoka mbali, ikishaisha tunataka wahamie ili huduma iwe jirani pale.
Josephine Jora Mkauzeni ndiye mwalimu mkuu wa shule ya msingi Goye. Anasema shule hiyo ina walimu watano na haina hata nyumba moja ya mwalimu, na kwamba inakabiliwa na changamoto ya miundombinu ikiwemo upungufu wa vyumba vya madarasa na nyumba za walimu.
Mpaka sasa hatuna nyumba za walimu, hivyo inawalazimu walimu kutoka mbali ya eneo la shule kwa ajili ya kuja kufundisha, na hiyo inapelekea ufanisi wa kazi kuwa mdogo. Shule yetu ina upungufu wa madarasa. Mpaka sasa tuna madarasa 6 na tunahitaji madarasa 10.
Awali kijiji hiki kilikuwa ni kijiji kimoja cha Ndaga na baadaye kimegawanywa na kuwa vijiji viwili vya Ndaga na Goye, ambapo hadi sasa wananchi hawa kupitia mfumo huu wa harambee wamefanya shughuli mbalimbali za maendeleo zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 125. Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Goye, kata ya Ndanto, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.